Kuna upungufu wa jengo la upasuaji, lakini kuna upungufu pia wodi ya kina baba, watoto, lakini pia tunahitajika pia na mashine kubwa ya ultrasound kwa ajili ya kupima kwenye mifumo yetu ya tumboni ili kuona ni mambo gani ambayo yanatakiwa kufanyiwe upasuaji. Kwa hiyo tunaona mahitaji makubwa na baada ya kupita nimejionea hali halisi, na hii ziara nafanya kutembelea vituo hivi vya polisi pamoja na hii cha afya ili kujionea hali halisi ilivyo, ili basi tunapopanga mipango yetu tuhakikishe kwamba vituo hivi vinatoa huduma kwa jeshi letu la polisi, lakini na wananchi pia vinapata vifaa tiba vya kutosha, lakini na pia majengo ambayo yanatosheleza mahitaji ya kutoa huduma za afya. Baada ya kutoka pale kwenye zahanati ile, basi nimefika kwenye kituo cha polisi hapo kinajengwa hapa Nyegezi. Wote tunashuhudia kituo ambacho kimejengwa na nguvu za wananchi. Nichukue nafasi hii kuipongeza sana sana mtendaji wa hapa wa kata hii wakisimamiwa na wenye chama chao Chama cha Mapinduzi, wamejenga jengo kubwa kabisa. Kwa kweli ni zaidi ya vituo vilivyozoea vya kata hii, nadhani ni hadhi kabisa ya kituo cha polisi cha wilaya. Kwa hiyo tunapongeza kazi kubwa mliofanya, umefanya kuanzia kwenye chini kwenye msingi mpaka kwenye lenta limekamilika. Kazi iliyobaki sasa ni kumalizia kazi iliyobaki, na niwahakikishie kwamba wizara ambayo ndani ina mpango thabiti kabisa kuhakikisha kwamba inamalizia vituo vya polisi ambavyo vimejengwa na wananchi, na tayari kwenye mwaka wa fedha huu tulioanza kwa 2024 2025 wizara imepanga kumalizia vituo vya polisi 77 ambavyo ni maboma ambayo tayari wananchi wameshafanya kazi kubwa, basi serikali inamalizia.
Kwanza ukitazama kituo kile cha afya Mabatini kwa namna ya kipekee, kama nilivyosema, ni kituo cha afya kwa mtazamo unaweza kukiona ni kidogo, lakini kwa mahitaji na huduma kinayotoa ni kama kituo cha kanda, sababu ukanda wote huu hauna kituo cha polisi cha afya, kile pale ndio chenyewe. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaokuja referral Bugando, kabla ya kwenda Bugando au wakitoka Bugando wameambiwa aende baada ya siku 3, halazimiki kurudi Bukoba au Mara arudi baada ya siku 3, analazimika kwenda pale Mabatini apate sehemu ya kupumzika kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo kama ulivyosema, umelichukua kwa uzito na mimi nakuamini sana, kama ambavyo mama amekuwa akisema siku zote toka umekuwa mwenyekiti wetu wa kamati ya budget, na spirit ile ile ndio unaendelea nayo. Lakini tuko kwenye kituo hiki, nishukuru sana makamanda wote wa jeshi la polisi kama alivyosema kakaangu Mtafungwa pamoja na wasaidizi wake wote. Kwa kweli unaweza kuona kwanza wao wenyewe wanalifahamu hili jambo vizuri. Kwa wameli own, sio jambo ambalo lilianza tu kwa nguvu ya wananchi, lakini wao wenyewe pamoja na nguvu ya wananchi, wao wenyewe wamekuwa sehemu kubwa ya kushiriki, na nikuhakikishia hata ramani unayoiona hapa imepita kwenye mikono yao na kuwa approved kwamba hii ndio aina ya kituo ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi kwa jitihada hizo walizozifanya. Na mimi Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla hujaingia kwenye wizara hii nimeshauliza hili swali nadhani karibia mara 3 hivi. Kwa hiyo na uhakika kwenye vile vituo 70 na kitu hiki hakiwezi kukosekana.
Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuja, tunategemea matokeo makubwa, na shukrani hizi tunaomba usipeleke kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, lakini bila yeye sisi hatuwezi kupata kitu. Kwa hiyo tunaomba tufikishie salamu na tupo pamoja na yeye na tunazidi kupambana na yeye.